Tofauti. Ila basi unajua
Alo. Hey, Rozi. Rozi. Njoo haraka nyumbani, njoo. Wewe njoo. We huyo mama yako wameingia ndani na mumeo. Ndo hivyo nakwambia. Fanya haraka njoo. Mumeo ndio na mama yako wameingia ndani. Wewe mwenzangu, kinachoendelea sijui. Njoo, fanya haraka usichelewe. Ukichelewa ndugu yangu game utalikuta over lishaisha.
Mwanaume kujiamini, wewe acha.
Eti eh?
Sio na pressure.
Haina shida.
Na kuona mapigo ya moyo yanaenda mbio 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 mbio, nini tatizo? Jiamini, relax. Nilikwambia njoo kwangu tulie mtoto.
Na mahaba.
Ah, watu wa zamani ndivyo tulivyo.
Namshinda mwanao.
Kweli? Yaani wewe nakwambia, hey, mama nakuheshimu, mama nakufanyaje, mama sijui nini. Heshima kitu gani?
Lakini kama sijajua kama atakuwa hivi.
Basi tulia kwangu mtoto, utaenjoy zaidi ya hapa.
Kweli?
Yaani kwa siku ya leo.
Mama! Mama! Hiki nini?
Hivi ni kitu gani ambacho umenifanyia? Ni nini kinachoshuhudia mimi? Jamani, nikajua labda ni uongo. Ningetamani huo uongo basi. Wewe, ina maana kukuleta hapa, haya ndo malipo yake ya kutembea na mamangu, si ndio? Ndio amenilipa. Yaani bado mnashikana tu. Yaani mnaendelea kupendana mbele yangu. Yaani nisingezaliwa na mzazi kama wewe. Nisingezaliwa na mzazi kama wewe. Hakuna cha shetani, hakuna cha chochote. Kwa hili mlikusudia. Nyamaza. Tena sitaki uongee. Sitaki uongee chochote. Nawachukia sana. Nawachukia.
Zile heka heka zangu nadhani unazijua, nikiamua nani atazuia? Wewe naombea umbe ombe nini? Maana nakujua, nakujua, naombea. Sogea nikusimulie kidogo basi. Wewe kwanza kuna nini? Mama umekuja hapa nikwambie, tulia nikupe, tulia. Unamjua yule baba mfupi mfupi? Si yule wa pale? Yule mrozi. Huyo huyo kafanyaje? Nipe mchapo. Pita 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 yangu si ndio nimeona nilikuwa naingia ndani. We.
Nimeona naingia nikasema sio kweli. Siendi kokote umbea mpaka niushuhudie. Nikajibanza. Katika kujibanza, si wameingia ndani. Kuingia ndani punde si punde. Mtoto mtu huyu anaingia.
We,
fanya kama unaona mtoto mtu huyu anaingia. Nikasema bado siondoki, niko hapa hapa na usubiria, siondoki. Nachungulia, nasikilizia, nasikia huko ndani kimbembe kimeamka.
Ndani humo wanapigana.
Ndani Pigana. Mtoto analalamika, kwa kunifanyia hivi mimi nategesha sikio yangu.
Ila shoga yangu wewe mbaya, shoga yangu mimi hata hujaniita shoga yangu.
Sasa nikuite umbea ningekusimuliaje? Ningekuuliza Nikupigia nipitwe.
Simu shoga yangu ungenipigia.
Sema sako.
Shoga wapo hawapo?
Unauliza wapo?
Wewe twende shoga yangu.
Subiri kwanza. Hayupo.
Wewe dada yupo, afu tufanye haraka.
Namjua.
Akirudi
Namjua. Fanya haraka tuondoke. Tuondoke shoga yangu, fanya haraka. Baba yako akirudi hapa, namjua.
Kumbe mambo ndio yalikuwa haya.
Unaona? Tena amekukosa vibaya. Mimi niliyekaa hapa ndo nimeshuhudia umbea wote. Nikupigia simu ya nini? Yaani yangu si ningesikika hapa, napiga simu hapa ningesikika.
Wanaenda wapi sasa?
Zangu usikuta anaenda kumalizana huko, maana humo ndani inawezekana hajafaidi vizuri.
Usiniambie.
Yaani humo ndani inawezekana hajafaidi vizuri.
Mimi mwaminifu, hata hujaniambia shoga yangu, hujaniambia.
Eh.
Sasa acha kufanya.
Sasa unanilaumu.
Sasa tufanye hivi.
Sasa sikiliza, mimi namfuata yule baba, wewe mfuate yule mama.
Wewe kweli?
Haki ya Mungu tena. Vipi mwenzangu, mbona nakuona kama unalia? Kuna tatizo?
Nipo sawa.
Uko sawa wakati nakuona unalia?
Unaweza kuniacha mwenyewe tafadhali?
Sawa, naweza kukuacha mwenyewe, lakini mbona kama unalia? Eh?
Na ndio maana nimekwambia niache mwenyewe, maana kichwa changu hakipo sawa kabisa. Yaani nimevurugwa, sipo sawa. Unaweza kuniacha mwenyewe?
Eh, sawa.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Sijambo.
Za huko kutoka?
Safi mama. Mama samahani.
Bila samahani.
Eti pale nyumbani kwenu mbona kulikuwa kuna makelele leo sijasikia? Yaani makelele yani yale sijaelewa. Au pale kuna gesti?
Kwani wewe hujui kaa pale kuna watu wanaishi?
Najua mama, lakini si kwa zile kelele, mama sijazielewa.
Ni story tu hizo mwanangu alikuwa anapiga story munda.
Ndo kelele zote zile nakwambia, sijui huyu nini zote zile mamangu.
Eh, zote ni story tu.
Au unanificha kuna jambo?
Jambo gani hilo tena? Unaulitaka wewe?
Si kwa zile kelele pale kama gesti.
Ha, we mtoto vipi? Kazi kupeleza mambo ya watu tu, umbea tu. Taka upeleze. Ndio maana ukawa mfupi. Muone rangi yake. Kaa paichanga. Hebu nipishe mimi hapa. Sije ukanisababisha hapa nikatapika bure. Nenda!
Mwaka huu tunapita hadi na waume watoto zetu.
Jamani. I see, hii kweli ni dunia. Watoto wadogo wanataka wajue mambo ya kikubwa, kila nyumba wajue wanafanya nini, leo wameenda chooni, leo hawajaenda, anayeumwa tumbo wote hawajue. Mtoto mdogo kabisa yule hata mbilini hajaenda. Akifikia umri kama wangu.
Vipi shemeji za nyumbani?
Majanga tu ndugu yangu.
Haya vipi tena? Maana nimepita pale kwenu na nasikia kama mzozo mzozo hivi, kuna jipya gani?
Nilikuwa nimepozi leo nyumbani rafiki yangu. Nifika nyumbani pale nimepozi, nimetulia.
Nipe.
Akaja yule mama mkwe wangu, nadhani unamfahamu.
Namjua.
Sasa akanikuta pale nyumbani. Akaanza kuna story tukaanza kupiga, tunaongea. Sasa akaanza kuni
Usiniambie mama mkwe kwa kutongoza.
Mbona unajiongeza? Basi ndio hivyo kama ulivyokuwepo rafiki yangu. Mama mkwe kaanza kunishawishi.
Kwa ikawaje?
Bwana sijui mbegu fupi, mimi nilikuwa nakutamani kitambo, hii mbegu mimi nilikuwa naitaka.
Acha masiala.
Sijui na nini. Pili, tukaingia zetu ndani.
Ukapita naye.
Sasa tulia nikupe tu story yani. Kwa hiyo nimepita naye, baada ya kupita naye katika moja mbili na tatu, story ndani. Mke wangu hata alipotokea.
We, acha masiala.
Huyo hapo huyo chumbani. Kikilikakala kikilikakala kikilikakala. Mimi ndo kupata nafasi hivi kufanyaje?
We.
Kuchomoka. Ndio hilo varangati ulikopo unalisikia wewe.
Usiniambie varangati lile la kufumaniwa na mkweo. Ah, ila ndugu yangu we hapana. Ushawishi gani aliokushawishi mama mkwe wako mpaka ukaenda kulala naye ukafumaniwa na mkeo? Zia, ehe.
Kwa hiyo ndio hivyo shemeji yangu, yaani kiufupi hapa sipo sawa. Naomba niache tu kwanza nikatulize kidogo akili.
Mama mkwe. Hadi mama mkwe. Ah, we sio kweli. Mimi kurusumu mimi. Ah, wewe. Yani pale lazima mpaka ile mbegu na mimi nikaichezee. Nataka nione mama mkwe kanogewa na nini. Usikuta na vitu vyangu na mimi yule. Awe.
Aje?
Nimekueta mbea na tapeli.
We mtoto, unapata wapi ujasiri wa kuniita majina kama hayo?
Kisa mimi mtoto ndio umeamua sasa kunipa hela pungufu. Mimi huko nyumbani nimeenda kupigwa na baba yangu, alafu kisa wewe.
Kwa hiyo baba yako ndo kakutuma uje kuniita majina kama hayo?
Baba yangu hajafanya kitu chochote, nimekuja mimi kama mimi.
Hujatumwa? Afu we mtoto, nadhani kwenu hamna watu wazima.
Lakini kwetu hakuna wazazi kama wewe.
We mtoto, una adabu kweli wewe?
Nina adabu nyingi, ila adabu umeivunja wewe mwenyewe.
Yaani naongea bado unanijibu ambavyo vitu ambavyo havieleweki. Hivi mtoto kwenu umefunzwa kweli wewe? Naona mtoto tunakuelekea. Nitakuja kuna mabao hapa.
We, jaribu uone. He. Ukijaribu kugusa umwili huu, kama mwaza wewe uguse huu.
Wewe mtoto umetumwa?
Nimekuja mimi kama mimi, sijatumwa, nimekuambia.
Wewe unachotaka nini sasa?
Ninachotaka ulete hiyo hela nyingine ilobaki au twende mguu kwa mguu hadi kwa baba yangu.
Si nimekwambia hela nitampa babako wewe urudi.
Mguu kwa mguu tunafatana, la sivyo toa hela hapa.
Sasa nakwambia hivi, nifuate nikuonyeshe. Yaani wewe nifuate nikuonyeshe. Wewe nimekwambiaje? Nimekwambia sitaki unifuate. Wewe mtoto unanitafuta nini wewe mtoto? Yaani mimi naona kabisa jela inaniita. Jela inaniita. Wewe mtoto unanitafutia nini? Mimi nimekwambia nini wewe?
Mimi nataka hivi, unipe kwanza hizo hela. Kama hauna, mimi na wewe tuongozane mguu kwa mguu twende kwa baba yangu.
Kwa hiyo unachotaka mimi na wewe twende kwa baba yako, si ndivyo?
Ndio.
Aya, nifuate. Nifuate.
Haya. Tuambie mwenzetu, kipi kinachokutoa machozi?
Unaniuliza kwani kwamba hufahamu kinachoendelea, si ndio? Yaani na haujuti hata kidogo kitendo ulichokifanya. Hivyo ni mtu aina gani wewe? Kwa nini unakuwa una hata chembe ya aibu? Eh? Mtu mzima ovyo sana wewe. Yaani mama, unadiriki kulala kitanda kimoja na mkweo, mume wangu mimi, mume wa binti yako, na ujuti. Na unavyoniangalia kiasi kwamba umefurahia kitendo ulichokifanya na ulikusudia, umefanya kwa makusudi, si ndio?
Hivi wewe kwa nini unapenda kuniharibia mudi lakini? Eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Umenikuta hapa mimi na mudi yangu nataka nimfulie mjukuu wangu nguo, umeanza ng'oo ng'oo. Juzi napo umeniharibia starehe yangu. Nimelala ndani nimejipumzikia. Ukafika tena na maneno yako ng'oo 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 ng'oo.
Unasemaje? Unasemaje wewe?